Guys, I'm Vanilla. Thank you for watching my video. Aki leo tu na request tu na waomba tu. Kama hapa kuna watu wanaombanga, hata ukisema tu jambo moja, hiyo jambo moja itamfikia Mungu. Tafadhali na waomba, tafadhali, tafadhali na waomba. Hapa kuna mtu alizaliwa na wazazi wake wawili, lakini kafika mahali wazazi wake wakaanza kwenda na njia yenye sio mzuri. Nikisema hivyo njia sio mzuri ni njia yani ya uganga na uchawi. Sasa na huyu kijana amezaliwa ni kama ni wale watu wanakuanga wamechaguliwa na Mungu kwa hiyo mboma ndio waokoe hiyo mboma. Sasa yeye alikuanga anaonyeshwa mambo na Mungu akiwa mtoto. Sasa anaambiwa huko, anaona huko kwao, alafu anaenda anaambia wazazi wake kuna hivi na hivi na hivi. Sasa wakati wazazi wake walianza kuona hivi, walianza kumtenga, kumchukia. Hata hii story I think hata hii story alikuwa amepeana kwa YouTube, kwa channel moja kwa YouTube. Sitataja ni gani, lakini alikuwa amepeana hii story. Sasa ikafika mahali huyu kijana sasa akachukiwa na familia yake kabisa. Akaanza kutengwa na watoto, yani watoto wao wanaanza kuonyeshwa huyo sio mzuri. Sasa wakaanza kumtenga. Sasa mimi guys, juu niko na huzuni, juu huyu mtu ni wa karibu sana na mimi. Juu unajua kama tuseme mtu akiumwa na kichwa, mwili yote inakuanga ni uchungu. Aya, sasa ikafika mahali sasa yani mpaka akaanza kuingiliwa. Alikuanga mpaka ananiambia babake alikuanga anampeleka jela, anaenda anachapwa huko. Ni kama tu alikuwa familia yake ni kama ilikuanga inataka akufe. Lakini unajua naye mbegu ya Mungu naye hata iwekwe wapi ama ifanyiwe nini, itakuja tu kunini kukua iko sawa. Sasa huyu kijana imefika mahali familia yake, babake alikufa, babake akasema ati alikuanga amesema hata akikufa asiende kumuzika. Aya, sasa vile babake alikufa, unajua kama mtoto anatakanga, yani unajua ukilelewa na roho ya rejection, kama unachukiwa kwenu, kama uko hapo ushaikuwa na rejection, utaelewa kenye nasema. Sasa njia ile upendo ama kutafuta upendo na umoja kwa familia yake, akakuja akachukua miguu akasema wacha niende, at least hata kama hata sitamuzika, lakini wacha tu niende, nitakaa mbali. Na wakati alipoenda kenye kilimfanyikia, alikuja akapelekwa, akaitiwa mapolisi, akakuja akasikwa the same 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 day. That day wenye wazazi babake mwenye amekufa anasikwa. Nimesema hivyo kwa nini? Juu unajua tunapitia mambo ingine mpaka mtu anafika mwisho anashindwa afanye nini. Kama your family, really family, hmm? Imekuchukia, imekutenga. Kama wewe, by the way, okay, mimi namuelewa, nikiweka hiyo kiatu miguuni mwangu naielewa juu nishakuwa na rejection. Sasa huyu kijana alikuja sasa akashikwa akapelekwa jela. Imagine it is your dad amekufa, ni wakati wa matanga na we uko jela. Aya, Mungu akamsaidia akakuja akatoa. Sasa vile alipelekwa jela juu ya kustuka, na pressure ikakuja ikapanda. Sasa vile ilipanda akakuja sasa ikakuwa amepelekwa hospitali. Vile alipelekwa hospitali, hiyo kesi ikakuja sasa ikasemekana, mtu mmoja akakuja akasema ni kama tu ni Mungu aliingilia kati, akasema huyu hii story hii ya hii familia mimi naijua. Huyu kijana hana makosa. Na huyu kijana alitengwa akiwa mtoto. Huyu kijana alianza kujitafutia mapema sana. Sasa vile kulisemekana hivyo, sasa alipelekwa tu hospitali, akandapiwa huko, akatupwa huko hospitali. Aya, sasa alikaa hospitali kwa wiki mzima. Hakuna mtu hata mmoja alishow up kwenda kumwangalia. Na kama naongea uongo, kama you know this story, unaweza comment hapo useme ni ukweli ama ni uongo. Hata yeye mwenyewe akikuja anaweza waambia hii story yenye nawaambia.
Sasa guys, mimi nimesema juu unajua kitu sometimes mimi husikia uchungu nikiona mtu yani akipitia mangumu. By the way nakuanga na ile pain. Aya, sasa wakati alipo nini akiwa hospitali, kuna watu walitumwa kwa hospitali. Sasa tujui ni ukweli ama ni uongo. Imagine your little mother anatumana anasema ati hata nikikufa kama vile your father amekufa usikuje kunizika. Aya, sasa akashindwa atafanya nini? Sasa wakati alipoambiwa hivyo na akaambiwa hata ukitoka hospitali kumesemekana baba yako alisema usiwahi kuja huku kwa mboma, so ukae huko uende ukiendanga na usiwahi rudi nyuma. Na kijana akakuja akatulia, Mungu akamsaidia tu. Lakini unajua kuna ile pain, hata kama wacha tusiongenge ukweli, mimi najua huyu vile anapitia, najua kenye anapitia. I know the pain he going through because umeambiwa hivyo na mzazi wako, yaani hata marafiki wa hiyo time wakakuja wakamtenga, lakini naye Mungu hutumania watu wake. Unaona hata sasa ile umefika mwisho kabisa, umefika kwa kakona, hapo ndio mwanzo wa Mungu inakujiangia. Sasa story ikakuwa hivi, wakati alipotoka akakaa akakaa. Sasa unajua sasa akona ile pain bado, akona ile pain ya babake kukufa, hata kama hakuwa anampenda, damu ni mzito kushinda maji. Lakini naye Mungu akamtia nguvu, akakuja tu akakaa akakaa. One of the family akakuja sasa, yani kumbe hawataki alithi hata coin hata moja kwa familia yake, hata coin hata moja hawataki wa alithi, na niye kijana. Sasa unajua wale watu wanakuanga wapole wenye Mungu aliwapatia roho safi, ni huyu jamaa, ni huyu jamaa alipatiwa roho safi kabisa. Ni hata ukimkosea hataona makosa yako, ni wale tu hata ukimfinyilia atasema ni hapo tu. Alafu ni mtu mwenye anatakanga akiongea kitu anasimama na msimamo mmoja, si ataongea hivi leo aongea hivi, anaongea msimamo mmoja. Sasa huyu jamaa, kuna moja one of the family alikuanga anamwambia sasa shamba huko kwao inauzwa, mamake na sister zake, watu wa familia wanataka kuuza hiyo shamba, lakini wakiusha watampatia kaportion, watambaia kaportion kadogo. Lakini wacha niwaambie guys, kitu ya kunishangaza, shamba imeuzwa na sio shilingi moja, sio shilingi mbili, over 12 million wameweka kwa mfuko na wamehama. Jamaa ameachwa bila chochote, hawajui kwenye wamehamia. Guys, it is the true story na ni story yenye, na kama kunajua kuna watu wananiwatchingi wako hapa, comment hapo chini, comment hapo chini kama ni uongo, comment hapo chini. And if you know this story, comment useme ni ukweli. Jameni, mimi ile kitu tu nawaomba, unaona tu ukiongea tu jambo moja, Mungu akumbuke huyo kijana, Mungu atamkumbuka. One only one, juu hakuna kitu inakuanga uchungu kama kutengwa na familia. Hakuna kitu inakuanga uchungu, wewe umeachwa bila chochote, umeachwa, yani wewe ni kama sijui nitasema nini. Unajua afadhali sisi tunasemanga sisi ni wayatima ama sisi hatuna wazazi, tulizoea hivyo. Lakini huyu ako na mzazi, ako na familia yake, lakini imemtenga. It is too very pain. Na ndio nimesema nifanye hii story. Maybe uko hapo, wewe ni muombaji, ongea, nataka tu uongee one only word, jambo moja tu, useme akumbukwe. Jambo moja tu, sema huyu Mungu amkumbuke. Juu najua neno moja, mimi nikiongea jambo moja na wewe uongee jambo moja na mwingine aongee jambo moja, hiyo maombi inafikia Mungu. Hata kama hujui kuomba, sema tu jambo moja, Mungu akumbuke huyo kijana, na ninajua atamkumbuka. Ukikumbuka hata ukiona hata kuna mtu alikuanga familia yake ilimchukia, ule Yusuf, Mungu alikuja kumkumbuka baadaye. Wacha tu watu wengi vifo mingi, mtu kama huyu anaweza fika mwisho aone afadhali kujitoa uhai. Hiyo uhai inaenda hivyo. Juu ya nini? Juu ya stress. Ama ashikwe na pressure, ama ashikwe na lakini tukiongea jambo moja Kuhusu huyu jamaa. Najua Mungu atampatia amani. Mungu tu ampatie amani tu ya moyo, na Mungu tu ambariki, na ninajua Mungu atambariki. Thank you guys for watching my video. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kunilikia video tafadhali. Na waomba msininyimange hiyo like tafadhali. When you watch my video, please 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 like tu. Ni like hata kama huta comment, lakini ni like tu. Haita kucost anything. Na Mungu atawabariki. Mnapo watch hii video, mnapoombea huyu jamaa, Mungu amuonekanie, na Mungu na nyinyi, kuna siku moja Mungu atakuja kuwaonekania. Thank you guys. I love you and I love you so much. Kutoka kwa moyo wangu nawapenda sana. Haya.